Habari ndugu wapenzi watazamaji, nikikuletea habari mbalimbali za michezo. Mimi ni Hemedi Ramazan Dure wa Shutikali TV, na miongoni mwa habari tulizonazo ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Football Federation pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sport Club watiwa mbaroni. Na katika usajili, mchezaji Hamisi Tambwe aongeza mkataba miaka miwili kukipiga katika klabu ya soka Young Africa. Tukianzia mahakamani, uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sport Club pamoja na uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu TFF washikiliwa mahakamani. Tukianza na uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sport Club, Rais Evans Aveva pamoja na Geofrey Nyange Kaburu washikiliwa na mahakama mpaka Julai 13 kwa mashtaka ambayo wamesomewa. Ina maana uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sport Club utarejea mahakamani tarehe 13 Julai kesi yao itakapoendelea kusikilizwa. Wakati huo uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu, Rais Jamali Malinzi pamoja na katibu wake Celestine Msigwa washikiliwa mpaka Julai 3. Hivyo basi Rais Jamali Malinzi hataweza kushiriki uchaguzi mkuu ambao usaili wake umeanza leo hii ambao utadumu kwa siku 3 mfululizo. Ndugu wapenzi watazamaji wa Shutikali TV, nikikuletea habari ya mwisho inayomhusu mshambuliaji Hamisi Tambwe. Ameongeza kandarasi ya miaka miwili katika klabu ya soka Young African ambaye atajumuika na mshambuliaji Donald Ngoma, raia kutoka Zimbabwe, ambaye amesaini kandarasi ya miaka miwili tena katika klabu ya soka Young African, pamoja na Simon Msuva ambao watashiriki kuiongoza klabu ya Young African katika safu ya ushambuliaji katika msimu wa mwaka 2017 2018. Endeleeni kutufuatilia katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Katika upande wa Instagram unaweza kutupata shutikali_tz, lakini katika upande wa Facebook pamoja na Twitter unatupata Shutikali. Katika upande wa YouTube channel yetu unatupata Shutikali TV. Shukrani na asanteni sana.